Hivi wewe mama mjumbe wewe, hivi wewe una akili kweli wewe?
We Kasongo hiyo. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Hivi akili zako wewe zipo kichwani au zipo kwenye nyayo unazikanyagia? Nakuuliza, akili zako wewe zipo kichwani au zipo kwenye makalio unazikalia?
Kasongo, hayo ni matusi sasa.
Hivi kila unaloambiwa wewe lazima ukabobwaje bobwaje tu huko, ukabobwaje bobwaje, umwambie kila mtu. Eh? Unakuwa kama vile yani huna nafsi. Mbona kwa hovyo wewe, mtu mzima hovyo? Hivi wewe wakwenda kumwambia Koku kwamba mimi nimekwambia kwamba yeye anatoka na mumeo? Wakwenda kumwambia kabisa, umekosa kuongea au?
Niache Kasongo, mume anauma. Kwa hiyo mimi nimeona kukaa kimya siwezi na nimemuonya. Nikija kujua kama ni kweli, atakoma mbona.
Mume anauma, ana kijiko anauma, si ndio? Sasa mimi nakwambia siku nyingine wewe utakuwa uambii siri wewe. Uambii siri wewe. Nakwambia kabisa siku nyingine siri wewe utakuwa uambii wewe. Si ukoje wewe? Kabisa ho ho ho. Yaani mimi unanizalilisha namna hiyo. Kanisema mbele za watu mimi kule. Ananisema mbele za watu. Mambo gani sasa? Kende wewe.
Hebu niache huko.
Hebu kwenda huko.
We vipi we Kasongo? Ndio nishasema sasa mume wangu ananiuma.
Ni mkubwa.
Bella.
Ah, mimi naondoka bwana, mimi naondoka.
Wapi mwanangu?
Mimi naenda zangu kwa mama Mataka, maana muda wote unakoga, muda wote unakoga, unakoga kitu gani?
Kufanya nini kwa mama Shaka?
Muda wote tunakoga, mimi njaa inauma.
Sasa kwa mama Shaka utaenda kula?
Ndio.
Anakupikia chakula?
Ah, tena napiga sotojo huyo.
Ah, ndio mke wako mama Shaka.
Mimi mama Mataka swaiba yangu, damu yangu kweli kweli huyo.
Saiba yako mama Shaka.
Ndio.
Sasa nenda na usirudi hapa nyumbani.
Ah, mimi narudi naye.
Usiende mwanangu, usiende.
Mimi narudi naye mama Mataka, mimi narudi naye.
Utarudi naye ndio mke wako. Ukienda ukalala huko huko usirudi. Basi utabaki na mama Shaka hapa nyumbani, mimi nitaondoka kwetu.
Ah, sio hivyo mama. Ah, mimi bwana mimi wewe niache.
Akwambia usirudi huku, nenda.
Hata mimi narudi na mama Mataka.
Ndio naoga ili nipike, wewe kalala huko huko. Na usirudi hapa nyumbani, nenda mwana kwenda, nenda wewe, nenda.
Mimi naenda zangu.
Na ulale huko huko mama Shaka. Na usirudi naye hapa. Na ninaoga chakula na pika chakula na babako namaliza pia.
Ah, ndugu yangu mbona niko kuona?
Niambie ndugu yangu.
Hivi wewe kuniingiza mimi kwenye shimo la mamba wewe?
Kivipi sasa?
Wewe sio mtu mzuri. Wewe sio mtu mzuri.
Kwa nini sasa sio mtu mzuri?
Wewe sio mtu mzuri.
Kwa nini sio mtu mzuri?
Wewe wakuniingiza mimi katika shimo la mamba wewe.
Shimo gani la mamba nimekuingiza? Shimo gani la mamba nimekuingiza?
Si ushauri wako huu, ushauri wako huu.
Hivyo una akili timamu wewe?
Akili timamu vipi sasa? Eh, hii unajua wewe yanayotokea mimi, wewe unayajua?
Ni yapi? Si unielekeze. Ni yapi?
Ndugu yangu, huyu nani Zinduna, Zinduna. Sema kufa Zinduna.
Ndio.
Ananitokea mimi live, live.
Mbona kwa moga wewe? Hivyo unajua mafanikio wewe? Watu wanaendesha magari unajua? Unachukua rahisi rahisi tu wewe. Acha ujinga wewe wa kiume wewe. Mafanikio yana siri kubwa sana. Watu wana umo ndani watu wengine wanalala katika vitanda, watu wengine wanalala na nyoka. Wewe kidogo kutokea tu Zinduna, wewe kwa kiume wewe. Wewe kama ukiwa na tabia yote, kama kuja nyumbani kwangu mimi siwezi kuozesha mwanamke. Mwanangu mimi siwezi kuozesha wewe. Mimi nataka watu jasiri. Hata kama ukiwa unaambatana na mimi nataka uwe jasiri. Uwe jasiri, elewa neno jasiri. Wewe vipi wewe? Yaani kukutokea tu kidogo tu.
Hivi wewe unanielewa mimi ninachosema? Unanielewa kweli wewe?
Kwa nini sikuelewe sasa? Unaogopa?
Zinduna skafa ananitokea mimi kabisa hivi kabisa. Juzi pale kanitokea pale kwa mzee nani kwenye shamba lake. Kanitokea. Haya, juzi tena bondeni kule. Ananiita kabisa, yani ananiita kabisa. Weka Songo, weka Songo. Ananiita. Zinduna huyo aliyekufa ananitokea mimi.
Ali wewe eti kakutokea. Kasongo, Kasongo na wewe gani wewe? Nduguyo yule. Yule nduguyo, una moyo gani Kasongo?
Kwa hiyo kawaida tu, kawaida tu.
Yaani wewe kumbe kakutokea. Ala, kakutokea kumbe.
Eh.
Sasa, kuna watu wenzako wanaishi na mizukule ndani, kuna watu wanaishi na manyoka. Nakwambia hivi, narudia tena, usione watu wanamiliki magari, marenji, wote wamefanikiwa. Kuna siri nzito nyuma yao. Watu wengine wamekuwa mashujaa.
Unajua yani sasa mtu aliyekufa alafu nimemuua mwenyewe nimemkaba. Yani lakini ananitokea sasa. Ndio mimi sielewi hapa, sielewi yani mimi.
Acha ujinga wewe wa kiume wewe.
Sasa nifanyeje? Nifanyeje ndugu yangu?
Kazi endelea. Hata kama akitokea kulala naye, si alale tu. Wewe unaogopa kitu gani? Kuna watu wafanya kazi mauchu hali huko. Ali wewe eti kakutokea. Kitokea msalimie, unaogopa nini?
Nimsalimie?
Unaogopa nini sasa? Ya kitokea msalimie.
Du.
Ujikaze bwana wewe. Hivyo unaweza ukakatiza mbugani kweli? Kweli wanyama simba, chui, unaweza ukakatiza kweli wewe? Kasongo.
Ah, yani kwa hiyo kumbe hapa ananitisha tisha tu ili nisipate mafanikio.
Anakutisha. Yaani hapo unajaribiwa usipate mafanikio. Yaani unatishwa tishwa tu. Watu wataki ufanikiwe. Kwa kaza mwanangu.
Basi sawa, mimi nakaza, mimi nakaza, mimi nakaza, nakaza kabisa.
Sasa mimi katika vita napenda wanajeshi kama nyinyi. Kuwa shujaa. Wewe unataka pesa, unataka pesa.
Ndio.
Sasa unakuwa mwoga kukutokea tu. Unaogopa.
Basi sawa, mimi nitakaza, mimi nitakaza.
Do, na yani na unavuka unaweweseka weweseka hivyo. Nishakwambia, nilikuelekeza kabisa. Endapo utapokuwa mikononi mwa polisi, mimi usinishirikishe kwa kitu.
Ah, bana tuachane na mambo ya polisi bwana. Sasa tena inafikaje?
Sasa unakuwa mwoga nini sasa?
Ah, basi.
Unazurura zurura kama chizi, unakimbia kimbia tu.
Kweli nilichanganyikiwa, unajua nilichanganyikiwa mimi.
Unanidhalilisha wewe. Mimi bwana, kuna jambo mtaa tatu pale. Nataka nikalimalize jambo, lakini sasa huyu shemeji yako ananisumbua sana rafiki yangu. Yaani maelewano hamna zaidi ya mwezi sasa nakwambia.
Ah.
Hamna maelewano. Hata kuna kitu sipate, wewe unajua kitu maana kitu.
Ah, bana sikiliza. Mimi najua sasa hivi kichupa kimeshajaa. Tutazungumza vizuri. Bana, tutaongea. Ngoja kwanza mimi nimalize hili.
Sasa Kasongo nitakupigia.
Ah, sawa sawa.
Iwe siri sasa.
Haina shida.
Fresh.
Kwa kweli msiba wa Zinduna bado mimi yani unanisikitisha sana, kwa sababu Zinduna amekufa bado binti mdogo.
Mimi nashukuru Mungu kwa kufa Zinduna. Yaani kila unapopita Zinduna, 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 Zinduna. Kwanza Zinduna ni nani? Kwanza mdogo wangu Zinduna angetubia hadi waume zetu. Upo eh? Lakini sasa hivi tunashukuru kwamba Zinduna amekufa na maana kipengele cha Zinduna tumeshakifuta.
Mavai, una roho ngumu wewe.
Sina roho ngumu, ni kwamba ni mabinti wa 2000 watakao tuibia waume zetu sisi. Zinduna angetuibia waume zetu. Alishakufa mamangu, babangu, nilishasahau. Zinduna ni nani? Sasa Zinduna, Zinduna. Hebu mada ya Zinduna kwanza tuifungie hapa. Naanza bwana njia.
Basi haina shida dadangu, mimi acha nipambane na miogo yangu kama kawaida.
Ah, nashukuru Hamisi ajabu.
Ah, nakusalimia baba cha.
Haya, wote wazima.
Ah, wazima Emedi.
Haya, wote wazima. Message hizo ninazipata huko.
Ah, basi sawa dada.
Haya, asante.
Vipi Lili? Alichokifanya Kasongo kweli ni kizuri kweli?
Yaani kitu alichokifanya, yani hakiendani kabisa na alivyo yani.
Kakusanya hela za msiba lakini hakupeleka msibani. Yaani si upo vipi yule nani yule mtu?
Yaani haki ya Mungu mimi nimechoka.
Bora muamini mtoto kuliko mtu mzima.
Hivi hizo habari ni za ukweli au mnampakazia?
Ni kweli mtu atafanyaje upakaziwa hali ya kuwa ni mtu mzima hivi?
Hivi unajua kapata nanilia pia michango mingi. Yaani kapata michango mingi. Yaani kwa sababu mimi jinsi nilivyokuwa nasikia kuna mama nilikuwa nasikia juzi leo anazungumza. Yaani kama kapata hela ndogo si chini ya milioni 2.
We, kumbe kapata hela nyingi.
Ndio, kwa sababu watu kapata hela nyingi sana kwa sababu watu wengi walikuwa wanaguswa. Kwa sababu si unajua mwali alivyonanilia, yaani kifo chake ni cha ghafla na hajaumwa.
Ndio.
Ehe. Yaani kiufupi yani watu wengi waliguswa. Mwenye 500, mwenye 10,000, mwenye 200,000. Kwa hiyo yani alipata pesa zaidi ya milioni 2.
Yaani kifupi anatusha sisi. Tukienda msibani tusitoe michango.
Yaani si unajua sijaamini.
Basi uamini, mimi sina baya. Nikilipata nakwambia Lili. Siachi kukwambia.
Aisi shoga yangu huna baya.
Sina baya hata kidogo.
Yaani mimi nakwambia nimeshinda leo hapa nyumbani. Yaani sijapewa kabisa hizo taarifa. Yaani wewe ndio mtu wa kwanza kuniambia.
Wala usijali, mimi nikilipata nitakufikishia Lili. Ila Kasongo simwamini hata pipi hata kumtuma pipi ya mtoto. Mimi atakuliza nayo.
Jamani yule kaka ni wahovyo. Unajua mimi sikuamini kabisa yule kaka.
Nakusikiliza mwanangu.
Mzee Kasongo ameanzisha tusheni. Kwa hiyo naomba 5,000 nikaanze tusheni.
Kasongo huyu huyu.
Kasongo huyu huyu.
Huyu namjua mimi.
Ndio.
Achana naye mwanangu. Kasongo yule ni tapeli tu. Yeye hata darasa moja hakusoma wala nini.
Sawa.
Achana naye mwanangu. Nitakupeleka tusheni nyingine, utasoma vizuri.
Sawa.
Vipi uniform umefua?
Nimefua.
Vizuri. Zimetakata?
Ndio.
Sawa.
Ah, Lili. Afadhali nilipokuona.
We sana.
Nimekutafuta kweli kweli. Sasa sikiliza.
Mhm.
Kuna kampuni ya wawekezaji.
Wapi tena huko?
Subiri, inatafuta akina dada kwa ajili ya kufanya kazi.
Usiniambie.
Kuna wawekezaji wana kampuni yao.
Kampuni
Kampuni kabisa, wawekezaji kutoka nje, wawekezaji wa kigeni wanataka wafanya kazi wa kike, yani kina dada kama nyinyi.
yanapatikana wapi tena mwanangu? Mbona habari mpya hii?
Habari mpya nikaona yani haraka haraka wewe Lili unafaa, kwa sababu wewe Lili huna kazi wewe huna kazi wewe.
Na kweli sina kazi.
Sasa tusipoteze muda. Sawa, mimi nina connection kule, kuna mtu nafahamiana naye. Unaona? Sasa kinachotakiwa yani ipatikane tu ile ada ya usajili shilingi 20,000.
Nikitoa 20,000 kwa nimepata kazi.
Umepata, yani umepata kabisa, umepata. Toa 20,000 tu.
Kwa kila mtu ambaye anakuja kwenye hiyo kampuni mpaka aje na 20,000.
Unanipa mimi shilingi 20,000 namtumia yule jamaa wangu kule kwenye nani ile kampuni.
Eh?
Unasajiliwa haraka. Alafu mbona nani hawa anajua?
Mbona jana nilikuwa kwao kwake?
Hajakwambia?
Walai hajaniambia.
Ana roho mbaya yule, usimuone vile rafiki yako yule. Ana roho mbaya. Mwana anajua kindaki ndaki. Nimemwambia naye 20,000 kishatoa ya usajili na kishasajiliwa. Wiki ijayo anaanza kazi.
He? Hadi kashatoa hela?
Hela kishatoa.
Ya, wakati anajua mimi, yani anajua fika kabisa mimi natafuta kazi, siku zote na hajaniambia.
Sasa urafiki gani huyu?
Kumbe anajua.
Mwana anajua kila kitu na hela kishatoa na kazi wiki ijayo anaanza. Nyie urafiki wenu bwana nyie. Sasa wewe fanya hivyo. Baadaye unitumie hiyo shilingi 20,000 kwa sababu mimi sasa hivi nawahi kule kidogo. Sawa? Usisahau kutuma na ya kutolea, sawa?
Haina shida, utumie 25,000. Unajua nimetafuta kazi ni muda mrefu. Siwezi nikachelewa. Yaani sasa hivi anakutumia.
Kazi wewe ushapata, tuma tu 20,000, sawa?
Haina shida.
Haya.
Ah, sawa.
Usisahau. Haya.
Jamani.
Shoga wewe bwana, nimekuona. Kumbe shoga yangu mimi nakuchukulia udugu wangu, rafiki yangu, kumbe shoga wewe ni mnafiki hivyo.
Kwani vipi Lili? Kuna nini?
Mimi
Mbona umekuja na gazba?
nimekutana na Kasongo kule. Umepata habari nzuri kutoka kwa Kasongo, lakini haujaniambia. Wakati unajua siku zote mimi nahangaika kutafuta kazi. Nimekutana na Kasongo kule kona. Akaniambia, Lili, una habari? Kuna kampuni imetoa fursa za kazi. Nikamwambia mimi sijui chochote. Akaniambia rafiki yako mwana mbona anajua? Nikamwambia mwana huyu huyu huyo huyo mwana unamjua wewe ambaye ni rafiki yako pika pakua. Nikasema he, haki ya Mungu mimi sijui chochote. Nikamwambia kuna kampuni ipo Kariakoo imetoa fursa za kazi, lakini kutoka wewe kwenye hiyo kampuni lazima usajiliwe, utoe shilingi 20,000 na rafiki yako mwana kashatoa.
Lili rafiki yangu. Kasongo umjui? Kasongo ile ni tapeli. Kasongo ni mgombanishi kati yangu mimi na wewe. Lili tumetoka mbali. Juzi tu hapa katoka kumwambia mwanangu anafisha tuisheni. Ah, Kasongo na tuisheni wapi na wapi? Umesahau zile hela za rambirambi alizokula? Kasongo ni mtu mzima ila ni mgombanishi. Achana naye Kasongo Lili, tumetoka mbali.
Acha unafiki, acha unafiki wewe.
Mimi rafiki yako.
Umesikia?
Ndio nimesikia.
Nishakwambia hivi. Nishakukataza, sitaki nikuone mama mjumbe, lakini kwa nini haunielewi?
Mume wangu mimi na wiki sasa hivi yule mama hata sijaonana naye.
Mimi sio mtoto mdogo, umesikia mwanamke? Usiletee kisilani, umesikia? Tutagawana majengo. Narudia tena, tutagawana majengo.
Kwani wewe umeniona naye lini?
Mmoja atenda Muhimbili, mwingine atenda Segerea. Sikiza nikwambie. Twende nyumbani. Tutamezana nyumbani. Sitaki, nishakwambia sitaki na yule mama mjumbe. Nini?
Sawa, mimi nimekusikia. Wewe umeniona lini sasa na yule mama? Kama yani sasa hivi wiki ya pili inafika, hata sijaonana naye yule mama.
Wewe mwanamke, twende nyumbani huko.
Zinduna wewe, mwali we, Zinduna we.
Halo. Msalamu. Sasa hebu nisikilize kwa makini. Ile siku ya kutoa kafara ndio leo. Leo. Mimi nilikwambia na kaza na kaza kweli kweli. Ndio. Sasa leo ndio naenda kukichukua kile kibinti kile. Huyo huyo. Naenda kumtoa kafara leo. Ah, si kule bondeni. Ule mto Nyamsindo pale, kwenye ule mto Nyamsindo pale. Sikuna mamba pale. Pale panikifika na msukumizia huko. Namtoa kafara. Basi sawa. Ah, poa. Nitakupa mrejesho. Ah, ndo naenda sasa hivi kumchukua. Kazi rahisi tu hiyo. Mimi sitakadanganya tu bwana, nimekununulia shamba, twende ukaone shamba au kiwanja, atakubali tu. Haya, sawa sawa ndugu yangu, tutajulishana. Haya. Mambo si haya bwana. Batuli. Batuli.
Nani tena jamani?
Kasongo hapa. Batuli, mambo vipi?
Poa mzima.
Vipi mama yupo ndani?
Ah, mimi kwa muda mama huko.
Uko peke yako?
Niko peke yangu tu hapa.
Mimi nilikwambia nakupenda. Batuli, mimi nilikwambia nakupenda. Sasa leo ndio nataka nikuoneshe jinsi ninavyokupenda Batuli. Batuli, nimekununulia kiwanja.
Kweli?
Nimekununulia kiwanja Batuli na nataka twende ukakione sasa hivi. Nataka twende ukakione.
Mwali we, Zinduna wewe, oh, oh. Tobo la mwali limeleta bala, tobo la mwali limeleta kara. Zinduna we umeleta bala, Zinduna we ulioyafanya ni uchafu Kenya. Zinduna wewe, Kasongo una zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna bibi yako memuwaibisha, pakuiweka yake sura hakuna. Mama Mashaka pole Zinduna.
Yaani Batuli unaona kuanzia kule mpaka kule, kule. Kote kule kwako na kununulia wewe kule kote kwako kule. Mimi nikwambia, yaani Batuli mimi nakupenda kweli kweli. Yaani haya mashamba haya unaona viwanja vyote hivi vyote vyote. Hapa kote mimi nimenunua. Sasa cha kwako wewe kiko pale katikati pale. Unaona? Ehe. Sasa baadaye nitakuongezea na kule kule kule. Hapo kote unafanya ufugaji hapa, unalima ufugaji, unajenga na nyumba hapa. Unaona jinsi palivyo? Eh, sasa hebu tusogee twende kule mbele kule. Sawa? Twende taratibu taratibu usije kaanguka. Sawa? Eh. Taratibu, twende taratibu. Eh. Angalia angalia, unaona maji yale? Angalia maji. Mazuri eh, mazuri eh. Angalia maji, angalia.
Kasongo.
Na
Vipi kwani?
Kasongo.
Zinduna.
Vipi?
Kwani wewe msikii?
Ah ah, kwani vipi wewe mbona sikuelewi?
Kasongo.
Zinduna.
Vipi wewe? Zinduna ashafariki.
Wewe kwani umsikii?
Hapana.
Eh?
Wewe Kasongo vipi kwani?
Wewe kwani umsikii?
Nani kumsikia nani?
Wewe si Zinduna?
Zinduna ashafariki wewe vipi? Eh, wewe. Mbona nitisha?
Wewe kwani umsikii?
Nani kumsikia nani mbona nitisha wewe?
Si Zinduna huyu?
Zinduna ashakufa, mbona nitisha sikuelewi bwana? Tunaenda kuja kuangalia maeneo, mbona tutatishana sasa?
Hebu ngoja kwanza.
Vipi wewe?
Kasongo.
He? Mbona nitisha mbona sikuelewi? Mbona sioni kitu mimi hapa?
Ina maana wewe umsikii?
Sisikii kitu, mbona nitisha?
Kasongo.
We Kasongo. Vipi mbona kukimbia huko bondeni kuna nini? Si uongee basi hata kidogo tujue.
Kasongo.
Mwali we, Zinduna wewe, oh, oh. Tobo la mwali limeleta bala, tobo la mwali limeleta kara. Zinduna we umeleta bala, Zinduna we ulioyafanya ni uchafu Kenya. Zinduna wewe, Kasongo una zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna bibi